الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tulikuwa tumo ndani ya darsa ya jinayati, makosa ya kuua au kutilifu kiungo, kupoteza kiungo, ikatajwa na fidia zake. Sasa tuko mwisho hapa katika sherehe ya Said Muhammad Shatri rahmatullah alayhi, anasema ikiwa tumewajibisha kwa aliyeua kwa maksudi, tukawajibisha kwamba kuna kisasi, yeye kaua na kisasi kimsimamie naye auawe, na ikapitishwa hukumu, masala imekwisha, hakuna maneno, kwa sababu aya inasema walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab, mna nyinyi katika kisasi uhai. Mtu akishajua kwamba mimi nikiua nitauawa, basi hatoua, kwa hivyo uhai utapatikana. Na tukiwajibisha kwamba aliyefanya kosa la kuua, ilikuwa inawezekana kuwekwa kisasi, lakini watu wa yule mtu aliyouawa wakamsamehe yule mtu kumtoza kisasi, lakini wakadai dia, basi itakuwa limemlazimu lile dia na kafara vile vile, vitu ambavyo tumeshavizungumza nyuma huko. Kafara ni kuacha shingo huru, yaani mu'mina acha shingo huru, ikiwa hajaweza afunge miezi miwili pamoja na dia. Pamoja na dia. Ukimuua Muislamu, mtu akimuua Muislamu, dia lake ni kutoa ngamia 100 kwa masharti yake. Nyuma tukirejea hapa tutachukua wakati. Katika ngamia hao 100, 40 wenye mimba, 40 walihika walikuwa tayari kupandwa, 30 sijui itakuwa 70 na 30 wale waliokuwa makoo tayari washaanza kupandwa, ngamia 100. Mtu kaua nafsi ya mtu aliyekuwa muumini. Kisha inapungua, mtu akija kamua Myahudi dia linapungua, akija kamua Mnasara dia linapungua, akija kamua Majusi au wasanii, mtu anaabudu masanamu, dia linapungua. Halafu sasa ikiwa watu wamesamehe kisasi wakadai dia, ni kama hayo tulataja, basi na kafara inakuwa lazima itolewe. Na kafara ni kitu gani? Ni kuacha shingo huru. Atatoa dia na ataacha shingo huru. Akiwa hawezi kuacha shingo huru, hana uwezo wa kununua mtumwa kamwacha huru, atafunga miezi miwili tena iliyofuatana. Na anasema hakuna katika kafara ya kuua kulisha chakula maskini 60, mtu akielemewa na kufunga, kama ilivyokuwa ipo katika kafara ya jimai. Kafara ya jimai, mtu akimwingilia mkewe ndani ya mchana wa Ramadhani, na sallallahu alafia, anaambua afunge miezi miwili, aache shingo huru. Hana uwezo kuacha shingo huru, afunge miezi miwili mfululizo. Hawezi, anaambua alishe, pengine mgonjwa hawezi kufunga, ataambua alishe maskini 60. Hii katika kafara ya kuwa hakuna kulisha maskini 60. Ndio nasema hapa, kama katika kafara ya jimai katika mchana wa Ramadhani, au kafara ya dhihari. Kafara ya dhihari, mtu alimwambia mkewe, mimi nakuona wewe kama ndugu yangu kwangu, au nakuona kama mamangu, au nakuona kama, yani kamtajia katika maharamu zake wale ambao mtu hawezi kuoana nao, si halali kuoana nao, akamfananisha mkewe na watu wale, basi itakuwa amemharamikia mpaka afanye mambo kama haya. Sasa katika kafara ya dhihari anaambiwa ache shingo huru, hawezi afunge miezi miwili mfululizo, hawezi atoe chakula Sasa hii katika kafara ya kuua hakuna masala, ikiwa hawezi kuacha shingo huru anaambiwa afunge. Hawezi kufunga, haambiwi atoe chakula, kama ilivyo ndani ya kafara ya dhihari na kafara ya kumwingilia mtu mkewe ndani ya mchana wa Ramadhani. Lakini anasema Said Muhammad Shati rahmatullah alayhi, wa fi qawli yajibu qiyasan alayhima, katika kauli, na ukiambiwa kauli huwa ni dhaifu, haina nguvu. Sasa nini hukumu ya mtu ambaye ameemewa kufunga katika kafara ya kuua? Tumeambiwa hapa atoe shingo huru au afunge. Sasa akaemewa, hawezi kufunga kwa sababu ya maradhi au kwa sababu ya, anasema fama huwa hukmu man ajaza an siyami fi kafarati alqatl bisababi maradhi au taaddudi man tasababa au bisababi taaddudi man tasababa fi qatl bisababi hadithi inqilabi sayarati. Mtu hawezi kufunga kwa sababu ya maradhi, ameambiwa awache shingo huru, hana uwezo. Funga, anasema siwezi mimi na ugonjwa, siwezi kufunga hata siku moja, wachila mbali miezi miwili. Au wale jamaa, mtu yeye peke yake kaua watu wengi, kama katika gari, mtu kaendesha gari kapindua gari, hata si kama makusudi, hata kama si makusudi, ataambiwa tu maadamu ikiwa watu wamekufa kuna jambo litamsimamia. Ndio kama haya, kaua watu wengi, watatu wanne, kama ndio anasema au taaddudi min tasabubin man tasababa fi qatl, yule ambaye amesababisha katika kuuawa watu wale, bisababi hadithi inqilabi sayara, mfano kama kupinduka kwa gari, mtu kaendesha kapakia abiria, au yeye mwenyewe na watu wake kapindua, watu wamekufa, yeye katoka salama. Fima law balagha adadu man mata fi hadithi 10 ashkhas, mathalan wale watu wale waliokufa kama watu 10 ndani, kachukua gari kama basi vile au kenta nini sijui hizi Costa sijui kapakia watu, mara kapindua gari njiani. Fahala alayhi kafaratu siyami 20 shahran, je, itakuwa kama watu 10 na kila mtu mmoja hapa tumesema afunge miezi miwili kama hawezi kuacha shingo huru. Je, basi afunge miezi 20, mwaka mmoja huo na miezi 8, afunge mwaka mmoja na miezi 8 mtu huyu, au alai kafaratu wahid, au atoe kafaratu moja. Swala hilo limetupa uwanjani. Wamesema wanazuoni, qalu idha tamakkana min asawmi wala yasum, akimakinika na kufunga, maana alipata nafasi ya kufunga miezi miwili ya mtu mmoja akamaliza, kapumzika kidogo kama wiki moja hivi au wiki mbili, akamkamata mtu wa pili katika watu wale walioua, naudhu billahi min dhalika. Unaona uzito kuo, kasababisha, sio kama akafanya maksudi, kasababisha, yeye ndio dereva. Tayib. Lakini kama kinika akaweza kufunga, lakini akawa hakufunga, ukhrija min tarikatihi kula yaumin mudd. Huyo mtu kafanya tukio kama hili, kaua watu 10, kisha kama kinika akaweza kulipa, kaishi pengine muda miaka, katika miaka ingekuwa anaweza kufunga kila mtu mmoja akamlipia nini fidia yake ile, akatoa ile kafara hizi. Nini hukumu yake? Anasema ukhrija min tarikatihi kula yaumi mundu, itatolewa katika tarika yake. Akifa kawacha mali, ndio inaitwa tarika ile. Ile itatolewa kwa idadi ya wale watu 10 wale. Kila siku moja, siku zilikuwa ni siku, tumesema siku ni miezi 20. Katika miezi 20 ile kila siku moja kibaba kimoja katika tarika yake, pesa yake aliyoacha, kila siku itatolewa kibaba kimoja. Kisha tena zitakazobakia zitizame, je, hana haki nyingine alikuwa kidaiwa ule? Kama alikuwa na zaka itolewe ndani ya tarika yake. Kama ilikuwa katika masala ya mirathi ametajwa mambo, hairithiwi mali mpaka kuna mambo fulani, kama alikuwa anadaiwa ule maiti yamalizwe. Miongoni mambo hayo tajhizi, kuandaliwa yeye mwenyewe mambo yake, kafani, maziko yake, sio ile karamu ya kupigwa siku ile aliyokufa pale watu wakatoa pesa na pesa yake, ile si halali. Haya, sasa anasema yeye tuchukue kauli kama hii kwamba idha akijua katika nafsi yake kwamba yeye hawezi kumakinika na kufunga kutokana na maradhi, na alikuwa na kafara kama hii, maradhi ambayo haitarajiwi kupoa kwake. Je, tuchukue kauli kwamba ikiwa hivi, je, Hal nakulu yajibu alayhi ta'jilu litam, basi ni wajibu yeye atangulize kulisha, afanye haraka alishe watu kabisa. Shajua mimi siwezi kufunga, sasa atoe chakula kabisa alishe watu. Al-aqrab alwujubu ala qawli alqiyas, ilikuwa karibu zaidi kwamba afanye hivyo, atoe alishe wale ambao aliwakosea kaua watu wao katika ile gari, akaua watu 10, atoe fidia yake, kila mmoja nini fidia yake kulisha maskini katika miezi miwili yake, kila siku itakuwa ni kila mtu mmoja vibaba 60, kwa sababu miezi miwili ni siku 60, kila mtu mmoja vibaba 60 amtolee. Tayib, hiyo ndio nasema ilikuwa karibu zaidi kwamba ni wajibu afanye hivyo, akijiona kwamba mimi siwezi, maradhi niliokuwa nayo mimi sipoi, kama ugonjwa uliokuwa sugu, ugonjwa sukari, pressure, maana hiyo nataki mtu kana njaa, daktari anasema kana njaa huyu atazidi kuumia. Basi vipi, anaweza kutanguliza kutoa hii? Anaweza kutanguliza. Kauli ilikuwa karibu zaidi. Hayo ndio alikuwa amekamatana na mambo ya jinaa nyuma, jinayati. Sasa leo tunaingia katika alqasama. Alqasama mtu ni kula kiapo, viapo 100, viapo 50, mayamini 50. Akaapa bwana juu ya fulani huyu kaniulia mtu wangu. Ndio hii mlango tulikuwa nao. Alqasama. Alqasamatu halifu almudda'i bilqatli ala muayyanin, ni kula kiapo, kula kiapo mtu mwenye kudai, mtu aliyokwenda kushtaki, bilqatli, kula kiapo kwa sababu ya kuua mtu, ala muayyanin, juu ya mtu fulani, mtu fulani huyu hapa kaniulia mtu wangu, itabidi ale mayamini 50. Naam, anasema ai ibtidaan, mayamini haya ibtidaan, kwa kwanza kwake, bian kana hunaka lawthun, so basi atakula kiapo tu huyu kanulia mtu wangu. Anasema bian kana hunaka lawthun, paweko hapo na alama, alama yani karina. Wa halafa almudda'i, na ataapa huyo mwenye kudai 50 yaminan, mayamini 50 atakula kiapo. Bikhilafi ma, kinyume ambacho lau kanat min janibi almudda'a alayhi ibtidaan, kinyume na haya mayamini yakiwa upande wa ule mwenye kushtakiwa kwa kuanza kwake, kwamba yeye akaanza kula kiapo cha kukanusha kwamba yeye hakuua. Hii ya mwanzo inatakiwa mtu mwenye kushtaki anakuja na alama zake na hoja zake, kisha atakula yamini 50. Hii ndio alqasama. Sasa wakati mwingine kama tutakaposikia mbele hapo, kwa sababu iko hadithi ya Mtume sallam, Mtume sallam anasema albayinatu ala almudda'i walyaminu ala man ankara, ushahidi uletwe na mtu aliyekuja kushtaki anaodai, alete ushahidi, na yamini yule mtu ambaye alishtakiwa anakanusha, yule atatoa yamini. Lakini masala haya yamekhalifu haya, yamini limekuja kwa yule mtu anayedai, ndio ikasama, anakuja analeta yamini lake tena mayamini 50, tena yana uzito mayamini yao, tutakuja kusikia mwisho inshallah taala. Naam, bikhilafi ma, kinyume ambacho lau kanat min janibi almudda alayhi, lau ilikuwa ni maamini upande ule mwenye kudai kushtakiwa ule, ibtidaan, kwa kwanza, bi an lam yakun hunaka lawthun, yani yule jamaa alikuja kushtaki hana alama, hana dalili yote, hoja yote, wala ubainifu wote, ushahidi hana. Lakini sasa mtu wangu bana kanulia huyu hapa, huyu kanulia mtu wangu, kanulia babangu, kanulia mtu wangu, mtoto wangu, nani wangu. Sasa akileta vile jamaa akasema bi lam yakun hunaka lawthun, ikawa hakuna hapo alama. Wa halafa almuddaa alayhi, akala kiapo ule mwenye kushtakiwa ule. Fala tusamma qasamatan, hii haitwi, fala tusamma qasamatan, haitwi kama hichi ni kiapo. Kasama ile kusudiwa hapa maamini 50 haitwi. Wa in kanat 50 amina, hata kama maamini atakuwa ni 50. Kwa sababu gani? Maamini ya kumwaga damu lazima yawe 50. Maamini ya kumwaga, kinyume maamini mengine, maamini tutakuja kusikia mwisho, maamini nyingine ni moja tu, mtu anasema wallahi basi. Lakini masala haya ya kumwaga damu, mtu kaua, kamfyetua mtu kiungo, kamkata, yamini zake inakuwa ni 50. Wakadha law raddaha almudda alayhi hinaidhin ala almudda'i fahalafa 50 yamina fala tusamma qasamatan aidan. Vile vile huyu mwenye kwa kushtakiwa Akaambiwa hapa sasa wewe, akakataa kuapa, lile amini litarudishwa kwa huyu aliyekuja kushtaki. Haya, hapa wewe bwana, huyu anakataa kuua, hapa wewe kwamba kweli kaua huyu. Akija hapa huyu aliyeshtaki, baada ya kurudisha huyu aliyoshtakiwa, sasa mimi siapi, hili pia litaitwa kasama, haliitwi kasama, haliitwi kasama. Hilo kusudiwa kwenye mlango kasama, hichi kiapo cha kasama lazima ianze kwa mwenye kushtaki, tena aje na alama, dalili za kujulisha kwamba mtu wake ameuawa, kisha ale kiapo vya 50. Hii ndio inaitwa kasama. Sasa likianza kwa aliyeshtakiwa sio kasama, likirudishwa amini yule aliyeshtakiwa hakutaka kuapa, likarudi tena kwa huyu aliyeshtaki, huwa si kasama. Kasama sharti yake lazima lianze mwanzo kwa aliyeshtaki, kaja na alama zake, kisha na aanze yeye kula kiapo. Hii ndio inaitwa kasama. Kasama ikija akatupua na mzigo mwenye kushtakiwa, akila kiapo itasemwa si kasama. Kasama aliyoshtakiwa akikataa, likarudishwa kwa aliyekuja kushtaki, hapa huyu anakataa kwamba hakufanya kitendo cha kuua, akiapa aliyoshtaki haitwi kasama. Ili iwe kasama ianze toka mwanzo, ibtidaan, ametoa alama zake na hoja yake na ubainifu wake kwamba mtu wangu huyu kauawa na mtu huyu hapa, na halafu akala kiapo, ile ndo kasama. Tayib, liannaha laysat min janibi almudda'i ibtidaan bal raddan, bali haikuwa kwa mwenye kwamba imeanza imetokea upande, haikuwa kwamba imetokea upande mwenye kushtaki ibtidaan, mwanzo tukaenda kiapo, bali ilikwenda kwa mwenye kushtakiwa, mwenye kushtakiwa akakataa, ikarudishwa maamini, akarudishwa kwa huyu mwenye kushtaki. Bali raddan, bali yamini imekuwa na kurudishwa. Naam. Hukmu alqasama. Sasa hukumu ya hii kasama. Kasama aljawazu, inajuzu bi khamsati shurut, kwa sharti tano. Kwa sharti tano. Hapa amesema kwanza, qalu alqasama khalafat ghayraha min ad-da'awi. Hii kasama hii imekhalifu katika hukumu nyingine katika madai yale. Idh, kwani warada fi alhadithi sahihi, imekuja katika hadithi sahihi anna albayyinata ala almudda'i walyamina ala almudda'a alayhi, kama nilivyosema mwanzo kwamba yule aliyeleta mashtaka anaambiwa alete ushahidi. Ndio hadithi ilivyosema Mtume sallam, albayinatu ala almudda'i walyaminu ala man ankara, yamini ataleta yule ambaye anakanusha. Sasa hii khalifu hiyo hapa, illa fil qasama, ila katika kasama, falyaminu ala almudda'i, yamini linakuja kule anaidai. Idha wujida lawthun, lakini ikipatikana alama. Akija bila alama itakuwa si kasama. Kaja tu bwana mtu wangu huyu kanunulia hivi na nini, alafu hana alama yote, atakula kiapo, lakini haitaitwa kasama. Hakuja na alama, dalili yote na hoja yake na ushahidi. Tayib, anasema hukumu alqasama aljawazu bi khamsati shurut. Hukumu hichi kiapo hichi inajuzu, lakini kwa sharti tano. Zikikamilika sharti tano hizi, basi kiapo hicho akiapa yule jamaa alikuja kushtaki na akaja na alama zake kusema kwamba mtu wangu, tutataja za alama hapa, mtu wangu kwa uawa, basi hiyo itaitwa kasama, sharti zikikamilika. Anataja kwanza kaunul muddaa qatlan, kwanza kuwa kile kinachodaiwa iwe ni kuuawa kwa mtu, iwe mtu qatlan, kuuawa. Wa kaunuhu mufassalan, na kuwa kwamba ipambanuliwe, mufassalan ipambanuliwe, min amdin au shibhi au shibhihi, maana au shibhi amdin au khata'in au khata. Maanake kwanza tumetaja mwanzo katika mlango wa jinaya makosa kuna namna tatu. Kuna amdun, mtu akakusudia maksudi kuwa, yani akakusudia kupatikana vitu vitatu: kasdul fili, kile kitendo, alafu kamkusudia mtu fulani yule pale kwa kitu, katumia silaha ambayo aghalabu inaua silaha kama ile, hiyo ndio inaitwa amdun.
Sija kufanya kitendo, kamkusudia mtu wa saa fulani yule pale, na akatumia silaha au kitu ambacho aghalabu kitu hicho kinaua. Tayib, hiyo ndiyo amdu. Alafu kuna shibu amdu. Shibu amdu kafanya kitendo lakini na katumia kitu cha kuua aghalabu, lakini hajamkusudia mtu muayyan, hajamkusudia mtu muayyan. Naam, yani kamkusudia hii shibu amdu, kamkusudia mtu na kitendo kakusudia, lakini kwa kitu aghalabu si cha kuua. Kamkusudia, kampiga mtoto kofi, kampiga mtu ngumi. Aghalabu ngumi haiui, lakini imekuwa ngumi ile ghafla imepeleka mtu amekufa. Kama Nabii Musa kampiga mtu katika Makipti, kampiga mkono, kampiga kofi moja tu, kofi aghalabu aliui, imesababisha kofi lile mtu kufa. Sasa hii inaitwa shibu amdi. Aghalabu kofi aliui, lakini kitendo kakusudia na mtu fulani akamkusudia, lakini kwa kitu ambacho aghalabu hakiui. Alafu kuna khata. Khata ni kwa mtu hajamkusudia mtu, lakini kitendo kakusudia na katumia silaha pengine ya kubwa. Kama mathalan mtu kakaa na bunduki yake anamchunga mnyama, kaona shekeli yule msituni ni mnyama, akifyatua kumbe kuna mtu kajinamia, kapinduka mtu chini, kaua. Hii inaitwa khata. Kwa ile silaha ile inaua na kitendo kakusudia, lakini hajakusudia mtu, hakusudia mnyama. Naam. Sasa mambo kama ndio anasema sasa mtu akienda kupeleka mashtaka yake aseme kaua kwa maksudi huyu bwana, au kaua kwa shibu amdi, au kaua kwa khata, ili ipate kujulikana dia gani atatoa mtu huyu. Na kama ikiwa kwa maksudi itakuwa kisasi kwanza kipo. Ikiwa si maksudi hivyo haya makosa mengine ya shibu amdu na khata hamna kisasi. Yana hukumu yake mbali, kila moja na hukumu yake. Na haya yote tumeshapita nyuma huko. Sasa kaunul muddaa qatlan, kwanza kile kinachodaiwa iwe kuua. Mtu anadai kwamba ameuliwa mtu wake, anasema fala taqau fi tarafin wala fi izalati maana. Kasama haitoki katika kiungo. Mtu kamkata mwenzio kiungo, hatuambiwa alete kasama. Hii nyuma nilisema kule, nimekosea, nakumbuka kama nilisema katika kumwaga damu ni katika kuua tu makusudio. Fala taqau fi tarafin, haitoki hii kasama kiapo katika kiungo. Yani mtu ana mtu wake kakatwa kiungo, sawa na kidole kimoja, kiganja, mkono, miguu kakatwa, hakuna nini kasama. Wala fi izalati maana, wala kuondosha maana. Maana nini? Mtu kama tunavyosikia kuna watu wengine wanatiwa kwenye magereza, wakitoka mara wanakuwa wakitoka hawasikii au hawawezi kusema au haoni, macho yako wazi, hajaonyesha kwamba kaharibiwa macho, katofolewa, au masikio kaingizwa vitu ndani, ndio imepotea maana, maana yake hasikii sasa, au haoni au hawezi kusema. Ulimi anao, sio kama kakatwa ulimi, midomo anayo, lakini maana imeondoshwa, hawezi kusema. Nini hukumu yake hii? Hii hamna kasama katika masala kama ndio, au izala, wala fi izalati maana, wala kuondosha maana, lianna lam tarid fi alqatli, kwa sababu hii illa fi alqatl, lam tarid illa fi alqatl, kwa sababu kasama haikuja katika sheria ila katika masala ya kuua tu basi. Walqawlu fihima, na kauli katika mambo mawili haya, katika mtu kutoa kiungo au kuondosha maana kama tulivyosema, qaulul mudda alayhi, kauli itashikwa ule mwenye kushtakiwa. Mtu kaja na mashtaka, kamshtaki fulani, huyu kanikatia kiungo mtu wangu, kidole au kiganja, au huyu kampotezea uoni wake mtu wangu au usikivu wake. Nani atakayesikilizwa? Ndio maneno haya, walqaulu fihima, na kauli ya kusikilizwa katika mambo mawili haya, mtu akikatwa kiungo au akiondoshwa maana katika hizo tulizotaja, Akija mwenye kushtaki na kushtakiwa, nani atakayesikilizwa? Atasikilizwa katika vitu hivi, makosa hizi zikitokea, kosa mbili hizi, makosa haya atasikilizwa yule muda alayhi. Fayahlifu 50 yaminan, atakula maamini 50. Lianna aymana dimai, kwa sababu maamini ya dimai kulluha 50 yaminan, yote ni lakini si kasama. Nilitaja juma kule, lakini itakuwa si kasama kwa sababu maamini yote ya damu, mtu kamwaga mtu kakata kiungo, hata kidole akimkata, atakula yamini 50. Mimi sikukata kiungo bwana, sijamkata kiungo. Sasa ikiwa kakata hajakata kale amini, ukweli utajulikana akhera. Hapa itakuwa kanusurika tuna yamini zake. Basi lianna al-aymana dimai, kwa sababu mayamini ya damu kullaha yote 50 yamina, ni mayamini 50. Bikhilafi al-amwali, kinyume na mayamini ya mali. Watu wanakuja kuzozana kuhusu mali, hii shamba yangu bwana, hii nyumba yangu bwana, hii gari yangu bwana, tunapelekana watu kushtakiana kama hivyo. Fa innal yamina fiha wahidun, katika mali yamini ni moja tu, na watu wanakula kiapo kama kucheza. Na Mtume katahadharisha kweli yamini la uongo, katahadharisha kweli kweli mtu kula yamini ya uongo, kwa chini mbali yamini 50 hizi, yamini moja tu ya uongo. Mwenyezi Mungu na ni Mtume sana ametahadharisha yamini ya uongo, na watu wanakula viapo vya uongo kweli kweli bwana, kula viapo vya uongo, wanatumia jina la Mungu, na viapo vingine huwa si viapo. Viapo lazima yatumike majina ya Mwenyezi Mungu na sifa zake, hicho ndio kiapo. Majina mengine tunaapa kwa Mungu. Waweza kuwa mkusudia Mungu mwingine mtu, naudhu billahi min dhalik, anakusudia lakini alafu na kiapo lazima alete yule mwenye kuapisha, si aape mtu namna atakavyo mwenyewe, kama hadithi ya Mtume inavyosema sallam, alyaminu ala niyati almustahlifi, yamini inakwenda kwa nia ule aliyetakuapisha ule, sio waape wewe uliostakiwa alafu utaapa namna utakavyo. Kama kadhi pale ndo atakuapisha. Tayib, basi bikhilafi al-amwali, kinyume na mali, fa inna al-yamina fiha wahidu, yamini katika mali ni moja tu, yamini moja tu. Kwa hivyo katika sharti za kasama, sharti tano, ya kwanza kuwa kile chenye kudaiwa iwe imepatikana kuua, mtu kaua. Wa kaunu mufassala min amdin au shibhi, na kuwa kwake ya pili kwamba ataje mtu kosa lile kwamba huyu kaniulia mtu wangu kwa maksudi, au huyu mtu kaniulia mtu wangu kwa shibhu amdi, au huyu mtu kaniulia mtu wangu khata. Hii ijulikane ile kesi yake inapoileta, na hii ndio sheria. Hapo pia tunapata kujua namna gani mtu akitaka kushtaki, vinginevyo shtaka lako litatupiliwa mbali ukienda bila mpango. Alafu atayinu almuddaa alayhi, na kumuainisha yule mkosaji yule aliyeshtakiwa yule mtu amwainishe, mtaje fulani huyu hapa, kama yuko pale, kama hayupo basi amtaje jina lake, mtu fulani kadha kadha, huyu ndo amenulia mimi mtu wangu. Wa ta'yinu almuddaa alayhi, na kumainisha yule ambaye anayeshtakiwa. Tunafundishwa hapa, anasema suratu da'wa dami, sura ya mtu kudai damu kama mtu wake ameuawa. Anasema mtu anyakula, wewe unakuja mahakamani kwa kadhi, unasema neno kama haya, adai, mimi nadai, bi anna fulana, kwa kuwa fulani, unamtaja jina lake, hadha, kama umekwenda naye mahakamani unasema huyu hapa, katala muwarithi, amemuua mtu mwenye kunirithisha mimi. Maana yake yule aliyekufa, sasa wewe unamrithi, kuna kitu kakuachia, ndio kama amekurithisha. Sasa unasema adai, mimi nadai, bi anna fulanan hadha, fulani, kwa kuwa fulani huyu hapa, katala muwarithi hadha, amemuua mrithi mwenye kunirithisha wangu huyu hapa, na maiti pengine mahakamani mkwenda naye, wahdahu, peke yake huyu jamaa katika kufanya mauaji kaua peke yake huyu, au huwa au kaua yeye wa fulanun na fulani, amdan, wameua kwa maksudi, au khata, au wameua kwa kukosea, au shibhu amdi. Utataja au shibhu amdi, makosa kuna namna tatu. Utataja kosa kwa njia gani, ima wamekusudia sasa katika kuua kwa maksudi, au wameua kwa shibhu amdi, au wameua kwa kukosea bahati mbaya. Lakini hata kama kwa bahati mbaya kuna kitu pale, haiwezekani ndio kama kaponda paka imekwisha tu. Tayib. Wa ana mutalibun lahu bilqisasi, na mimi namtaka huyu kwa kisasi ikiwa kaua kwa maksudi. Alwajibi, kisasi kilichokuwa wajibu alayhi, juu yake, au bidia, au namtaka kwa dia.
Manake vipi? Mtu ukiwa kakuulia mtu wako, mna hiari ni muda kisasi au wawe yule mtu mwende zenu, au mumsamehe kisasi, mseme sisi tunadai dia, na dia ndio lile tushazungumza nyuma huko, haturudi tena hapa sasa hivi. Dia kutoa ngamia 100, mtu akiwa maksudi akimuua Muislamu ngamia 100 atoe. Haya, tayib. Wa ana mutalib lahu bilqisasi alwajib alayhi, na mimi namtaka huyu kisasi kilichokuwa wajibu juu yake, au bidia, au mimi namdai dia. Dia ni hilo tulotaja hapo. Au annahu qata'a yadi, au namshtaki mtu asema huyu kanikata mimi mkono wangu, au asbi'i, au amenikata kidole changu, amdan, kwa maksudi, au khata'an, au kwa kukosea, au shajjani hadhihi shajja, au amenijeruhi hili jeraha. Unaonyesha jeraha hapa mkononi kama usoni, lakini asili ya shajja ndio kwa majeraha yalikuwa kichwani. Shajja, majeraha yako, majeraha tumeshapita darasa nyuma, imetajwa majeraha karibu 10 na ngapi sijui katika kichwa. Kuna jeraha kupiga kichwa kachana tu kidogo, kuna jeraha ukakata sijui ule ulingo uliokuwa juu ya bufuru la kichwa, kuna jeraha kuna kwenda mpaka ukafika kwenye lile fupa lilofunika bongo, kuna jeraha ukilipangua lile lilofunika bongo ukapata ubongo. Kila jeraha lina hukumu yake. Mambo mengi makubwa katika uso, na yote haya kuna sehemu yote ulimwengu unashughulika mambo haya. Kiama watu watakuja kulipana. Hapa duniani kuna kukaranganya tu basi. Yote haya watu wanaoa wala hakuna lolote. Lakini sheria ya Kiislamu mambo yote haya hayapo. Kimkwanyua mtu kucha tu, basi kuna kisasi chake maalum cha kucha. Kucha tu moja ukimtoa. Na ingelikuwa inafuatwa sheria watu wasingefanya na mambo ya kuuana wala kukata na viungo. Au shajjani hadhi shajja, au amenijeruhi mimi jeraha hili, unalionyesha ile jeraha lako ulilojeruhiwa. Wa ana mutalibun lahu bilqisasi, na mimi namtaka yeye huyu kwa kisasi, au dia, au dia atoe, au atoe dia, au al-arsh ala hasbi jinaya, au arsh. Arsh hii atatizama ule mwenye kuhukumu, iko kuna sehemu ambayo haina kipimo kilivyowekwa katika sheria, anatizama ule mwenye kuhukumu kadhi, huyu ni mtoze kitu gani, sawa itakuwa na ile kosa alilofanya katika hichi kiungo, pengine kwa kuaruza pahala kidogo, naam, juu ya namna ile kosa lilokosewa. Na kasama hii ilikuweko huko nyuma wakati wa jahilia, na Uislamu ulipokuja umethibitisha kwamba linafaa hii kasama. Ilikuwa kutoka nyuma wakati wa jahilia hii kwa kasama maamulu biha mundhu jahila wa aqarra alislam, toka wakati wa jahilia ilikuwepo. Kuna mambo yalikuwa wakati wa jahilia, Uislamu mambo yale yanakubali, yameendeleza, imeendeleza. Kuna mambo yalikuwa wakati wa jahilia, Uislamu hakubali, imeafuta mambo kama yale. Hasa katika hayo kwamba Uislamu imethibitisha baki kasama hii. Tayib. Wa wujudu lawthin, na katika sharti ili kasama iwe imekubalika, anayetaka kuleta kasama aje na lauth, na alama karina kujulisha kwamba mtu wake kauawa. Al-lawth lughatan alquwwatu wa yuqalu adh-dhu'fu. Al-lawth katika lugha manake ni nguvu, na pia al-lawth katika lugha manake adh-dhuf, udhaifu. Wa baina kullin, na baina dhuf, baina nguvu na baina ya hiyo dhuf. Wal maana shar'i, na maana ya sharia ya kisheria, munasabatun, kuna kunasibiana. Manake alquwa na sheria ipo kunasibiana, na adhuf na sheria na maana sheria ipo kunasibiana. Atapiga mfano, ama alquwa, ama quwa nguvu ile, falianna fihi quwwatun ala tahwili al-aymani min janibi al-mudda'a alayhi ila janibi al-mudda'i ala khilafi al-ghalib. Ama alquwa, ama ile nguvu, falianna fihi quwwatan, kwa kuwa ndani yake kuna nguvu, ala tahwili al-aymani, katika kugeuza ile mayamini, Min janibil mudda alayhi, kutoka upande wa yule ambaye anayeshtakiwa, ila janibil mudda'i, kupelekwa kwa upande wa yule anayeshtaki, kupelekwa katika upande anayeshtaki. Kama tulivyosema, yamini asili yake ilikuwa analeta mtu anayeshtakiwa, lakini hapa imepatikana nguvu na sheria imenasibiana. Wal maana shar'i munasab baina ya nguvu na ile kauli ya kwamba ni dhaifu, kwamba ni dhaifu, hiyo maana lauth, kuna kunasibiana na kwa maana kisheria kunasibiana, kuna kunasibiana. Sasa nataja ama alquwa, ama katika nguvu, falianna fi quwwatun ala tahwil al-aymani, kwa kuwa ndani yake falianna fi quwwatan ala tahwil al-aymani, kuna nguvu ya kugeuza ile mayamini, min janibil mudda'a alayhi, kutoka upande wa yule anayeshtakiwa, ila janibil mudda'i, mayamini akapelekwa kwa yule anayedai aliyokwenda kushtaki, ala khilafi al-ghalib, kwa sababu imekwenda kinyume na ghalabu ilivyozoewa. Ilivyozoea yamini analeta yule anayekanusha anayeshtakiwa, lakini hapa moja kwa moja mayamini anaanza kupelekwa kwa yule anayedai. Wa ama dhufu, ama udhaifu inanasibiana kisheria, fali anna al-aymana, kwa kuwa haya mayamini hujjatun dhaifatun, ni hoja iliyo dhaifu. Aweza kuwa mtu akala kiapo kama alivyosema, kumbe ni muongo. Unaona, kala kiapo kumbe mtu muongo, hoja lakini dhaifu. Pamoja kwamba linatumika jina la Mungu na watu wanalichezea jina la Mungu, na hapa mayamini haya 50 mtu atakula pia atachezea. Na katika mayamini mazito ni haya, na katika mayamini ya kule liani, tumeshapita nyuma huko mlango wa liani, mtu yeye na mkewe, mtu jamaa akamkanusha mtoto si wake, au akamwambia mkewe kwamba akamwendea kinyume. Haitoshi tu kusema hivyo, itabidi alete liani. Kitufanya hivyo itakuwa imepita njia iliyokuwa sio za sheria za Kiislamu. Kumkataa mtoto hajafanya liani, itakuwa hajakataa mtoto kisawasawa. Ikiwa anamwambia mkewe kama tendo lilokuwa chafu na hajafanya liani, itakuwa matatizo, atakuwa na hadi alqadhf. Hadi alqadhf ikiwa haikufanyika hapa duniani, atakuja kufanyiwa kuhukumiwa kiyama, siku ya kiyama yatakuwa mazito. Hukumu yote iliyokuwa ikufanyika duniani, akhera itakuwa ni nzito. Sasa mtu akitaka kupita mapito haya, apite kwa sheria za sawa sawa, ndio itakuwa ndio salama hiyo. Kwa hivyo akasema wa amma dhufu falianna al-aymana hujjatun dhaifa, ama kuhesabiwa kwamba lauth ni ima ni kwa maana alquwa, na lauth kwa maana kwamba ni alama ya lauth, ni kwa maana ni dhaifu. Kuwa ni ile tuliotaja, na udhaifu kwamba ni kuchukuliwa ile dhaifu kwamba mayamini yale mayamini ni hoja ile kwa dhaifu. Mtu anaweza kala kiapo lakini akawa ni muongo na pote mbali, akasema liwalo na liwe, akala kiapo akataja majina ya Mungu, naudhu billahi min dhalika. Tayib, ay qarinatin li shirki al-mudda'i wa wujudu lawthin, na kupatikana, narudi juu kwenye matni, wa wujudu lawthin, na kupatikana alama. Ay qarinatin, ndio lawthin ni kitu gani? Yani alama ambayo li shirki al-mudda'i, ya ukweli ya mtu mwenye kudai. Kajulisha sasa, kaja atataja mwenyewe ndani ya sherehe kwenye taaliki, anasema an wujida qatilun, kama akija kapatikana ule mtu aliouawa akakutwa amepatikana nini, fi mahallati munfasalatin, pahali palikuwa pamepambanuka, ani baladi, na mji, mtu kauawa nje ya mji kidogo, an baladin kabiri, na mji mkubwa. Kama Bonguja akamkuta mtu Kizingo huko, zamani ndio hakuna miji Kilimani wapi kule, kamkuta mtu katupwa Kizingo baharini kule, au kamkuta mtu Kilimani kwenye misitu huko, au Mwanakwerekwe huko, au tafarraka anhu mahsuruna, au umeona ule mtu aliouawa wamepambanuka naye watu wenye kudhibitiwa idadi kama watu 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, watu wamekaa pembeni yake na mtu kafa. Alama hiyo, hawa watu hawa ndio dalili kwamba ndio waliomuua huyu mtu. Au akhbara bikatlihi, au kapewa habari yule jamaa, katoa habari mtu adlun, mwadilifu, katoa habari kaja kumpa huyu mtu ambaye kauawa mtu wake, eh bwana, babako ameuawa au mwanao ameuawa au nani wako, yani katika warithi wake mtu wako ameuawa. Au abdani, au akatoa habari hizi watumwa wawili, au mraatani, au wanawake wawili, au sibyatun, au watoto wadogo, kikundi cha watoto wadogo, au fasaqatun, au watu mafasiki zaidi ya wawili, au kufarun, au makafiri. Wakaja katoa habari. Naam, toa habari Kuua kwake, ima mtu mwadilifu mmoja au watumwa wawili au wanawake wawili wametoa habari, au kikundi cha watoto au fasaqatun, au watu mafasiki, watu wanafanya maasia kwa dhahiri. Ndio mtu anaitwa fasik. Mtu afanya maasia kwa dhahiri, mtu anafanya maasia makubwa kuzini, kulewa, au kufaru, makafiri. Makafiri wengine wanakuwa wanakaa na Waislamu kwa amani. Sema fulani hao umetoka habari fulani ndio kamuua mtu wako. Hiyo ndio katika alama ndio zenye kujulisha ukweli wa mwenye kudai. Basi wa wujudu lauthi, na kupatikana alama ai qarinati, lauthi yenyewe ndio kafasiri, ndio hiyo alama li sidqi mudai, wa ambaye inajulisha ukweli wa mwenye kudai. Wa an yahlifa almudai, haitoshi. Sharti ya tano, na ale kiapo yule mwenye kudai 50 yaminan, mayamini 50, mayamini 50, ale kiapo mayamini 50. Utakuja kusikia maamini namna anapokulega. Walau mutafarika, japo hajafuatana, kaleta la kwanza, la pili, la tatu, alafu katulia kidogo, kisha kafuatisha tena la tano, la nne, la tano, mpaka katimia 50. Walau mutafarika, fa in taaddada almudda'i, jamaa walo kwenda kupeleka mashtaka, wenye kushtaki wako wengi zaidi ya mmoja, wawili, watatu, wanne, kullun biqadri hissatihi min halafa kullun biqadri hissatihi min al-irthi wajubira al-munkasir. Wamekuja watu wanne, mkula kiapo bwana, mtu wetu kauawa. Katika watu wanne wale, mmoja ni mume, mmoja ni mzazi, mmoja ni mtoto, mmoja sijui ni ndugu. Haya nini, kila mmoja kama ni warithi atakula kiapo kwa hisa yake anayorithi. Mimi narithi nusu kumrithi huyu, basi meamini nusu nitachukua mimi katika 50 yale 25. Mimi narithi robo katika 50, nitachukua robo. Sasa ndani ya 50 robo haipatikani safi, hainapatikana safi ndani ya 50 robo haipatikani safi. Ndio ile hesabu iliyokatiliwa ile itaungwa ile, atajua ule mwenye kuhukumu kadhi atalipeleka wapi lile amini lilikuwa limezidia zidia pale. Tayib. Fa in nakalu, jamaa wakiingia na hofu na maamini wakasema hatuwezi kula kiapo, wameogopa, nakalu kuogopa. Ruddat al-aymanu ala al-mudda'a alayhi, mayamini atarudishwa kwa ule aliyekwenda kushtakiwa. Fa in ta'addada, sasa wao wenye kushtakiwa wakawa wengi zaidi ya mmoja, wameshiriki watu wawili watatu katika kuua nini, halafa kullun 50 amina, wale walioshtakiwa ikiwa zaidi ya mmoja, kila mmoja atakula amina 50. Kinyume huku kwenye kudai, wale waliodai kila mmoja atakula kiapo kwa mujibu wa fungu lake atakalorithi. Ikiwa anapata robo, atachukua robo katika viapo, anapata nusu nusu. Kama wanawake ndugu na wanapata thuluthani, mara nyingine kama wako wawili ndugu wale au banati, atachukua thuluthani, watagawana kwa idadi yao. Kilichokachoharibika katika hisabu inayozidi, maana pengine sigeka sawa sawa, atajua mwenyewe kadhi anayehukumu agawe vipi yale mayamini. Ndio wajibu al-munkasir. Fa innaka law ruddat al-ayman ala al-mudda alayhi fa in ta'addada, wakiwa wengi walioshtakiwa, halafa kullun 50 yaminan, wote kula kiapo mayamini 50. Wakati wetu umefika, tutafikia hapo. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda, wallahu wa rasuluhu a'lam. Na tutakuja kumalizia, kuna kifungu kilichobaki kidogo, ambayo nini wajibu wa kasama. Ishapatikana hivi viapo, nini kinafuatia baada ya viapo? Mtu akishakula kiapo, hiyo hukumu itafuatia inshallah taala wiki ijayo. Wafaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda, wallahu wa rasuluhu a'lam.